Ebana, wanaposema kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ndio ilikuwa mechi bora na mechi ngumu kwenye hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, tena mechi ambayo imechezeka kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi ikitamatika kwa sare ya bila kufungana. Macho na masikio ya Waafrika yalikuwa Benjamin William Mkapa kutazama mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo ilikuwa ya kimbinu zaidi ikitamatika kwa sare ya bila kufungana. Kocha wa Al Ahly Marcel Koller kupitia ukurasa wake wa Insta story ameshare picha akiwa karibu na TV yake ikionyesha kuwa alikuwa akifuatilia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwenye picha hiyo ambayo anaonekana alipiga mechi ikiwa kwenye dakika ya 5 za mwisho zilizoongezwa na mwamuzi, kocha wa Al Ahly Marcel Koller ameisindikiza na ujumbe unaosomeka kwamba "Did you also see the game?" Kwa tafsiri, na wewe umeangalia mchezo au mechi? Ikumbukwe hata kama ikitokea Al Ahly na Mamelodi Sundowns wakapita kwenye hatua hii, hawawezi kukutana kwenye hatua ya nusu fainali msimu huu, ni mpaka fainali ikiwa kama wote watapita nusu fainali. Mchezo wa kwanza Ahly alishinda bao 1-0 Lupaso. Leo Mamelodi Sundowns akapata sare dhidi ya Young Africans. Wote hawa kumbuka ni mahasimu na ni heavyweight, hawezi wakakutana kwenye hatua ya nusu fainali. Kama Young Africans atasonga mbele nusu fainali akafika fainali, basi anaweza kukutana na Marcel Koller kama na wao wataweza kusonga mbele zaidi. Kumbuka hii ni ishara tosha ya kwamba huu ulikuwa ni miongoni mwa mchezo wenye mvuto zaidi, wenye hadhi kubwa ambao mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuona. Yanga walionyesha upinzani mkubwa kwa Ahly kwenye mchezo wa makundi kwa sare ya bao 1-1 kwa Mkapa, lakini pia wakapoteza bao 1-0 kule Misri, kitu ambacho kimewafanya Al Ahly wenyewe kuweza kuifuatilia na kuona quality ya Young Africans baada ile surprise ambayo walikutana nayo CR Belouizdad ya kupasuka goli 4-0 pale Benjamin Mkapa na wakatinga hatua hii ya robo finali. Bado jana wameonyesha kitu kikubwa.